Aliniambia hivi, ati pesa inabadilishanga watu. Ni ukweli? Kama unaamini pesa inabadilishanga watu na mkono juu. Mimi naamini hivyo. Sasa wacha nikwambie sasa, kama hujui, pesa haibadilishangi mtu. Pesa inatoanga the real character ya mtu. Pesa inatoanga, kama uko na madharau, kama hauna pesa, madharau utafanya aje? Hata kama iko ndani mwako utatulia. Ni kweli ama ni uongo? Lakini ukiwa na pesa ndio tutajua character yako. So Mungu anataka kukubariki, lakini anaangalia, anasema huyu kijana nikimpatia gari atapata ukimwi. Juu ataitumia kama kifaa cha kuwinda wanawake. Atakuwa anakaa hivi, anatoa kifunguu mahali kuna wanawake wengi, anafanya hivi. Sasa Mungu anafanya nini? Ndio nisiue huyu mtu asikufe, anakuzuia kupata gari. Vipo vitu haujawahi pata, zipo pesa ambazo Mungu mwenyewe ameruhusu usipate, kwa sababu utakapozipata zitakumaliza. Lipo gari hiyo wewe are you sure ukipewa V8 size utasurvive nayo? Sema ukweli. Ni wangapi hapa nimeona unaajiriwa kazi ya 20,000 alafu anaambia mzee I don't need you, naweza kaa peke yangu. Sikuhitaji 20,000, si pesa mingi, 20. Na naambia mzee sikuhitaji, naweza kaa peke yangu. Sasa wewe unaweza kaa peke yako, lakini Mungu sasa anajua huyu mjinga nikimpea ifike 50 atawacha mzee, anakuteremshia mpaka 15. Wangapi nawasaidia lakini wanasema prophet unanisaidia. Unajua hii kitu inaweza kuwa ni kama hai make sense. Let me tell you, chochote kile Mungu anakupatia, chochote unaomba Mungu akufungulie milango, chunga sana kisije kikakutoa kwake. Na before upate, ujiulize, nikipata hii itanitoa kwa Mungu? Kama itakutoa kwa Mungu, piga chini magoti, ambia Mungu nisaidie, nikipata hii pesa itanisaidia na sitatoka kwako, nitakaa kwako. Mungu atakupatia. Ujitrain. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, angalia ukipatanga mshahara unakujanga kanisani siku umepata salary. Ninatafuta salary, salary yo oh oh. Siku na kwangu umepata chama. Unakujanga kanisani? Ile siku amekupea chama, do you come to church? Hivyo vitu ni vidogo lakini vinaashiria greatness yako. Vinaashiria greatness yako. Mungu anakutaka akae na wewe, anataka wewe. Anataka kubariki, anataka sifa simrudie yeye. Anataka dunia mzima waseme huyu ni Mungu amemuinua. Na wewe ukipata unatoroka, unaanza kusema unajua ni masomo nimesoma. Unajua ni bidii niko nayo. Mungu anakuweka level, unabaki pale. Alafu ndio maana Mungu anasemanga anainua watu wanyonge kuaibisha wenye nguvu. Kwa sababu wenye nguvu wameshafanya hivi. Anatafuta wanyonge tu hapa anawainua. Si unaona huwezi piga makofi? Juu at least umevaa nguo ya 1500. Hiyo ni shati ya bei sana, huwezi piga makofi. Hebu tupigie Yesu makofi. Unajua hii haijawahi kuambia. Let me tell you. Ukiweza kuhudhuria ibada, hudhuria ibada. Usiwahi ruhusu chochote kiingie katikati yako na ibada. Tuna washirika hata hapa wanakuja kanisani after miezi 3. 3 months. Ibada. Kuna cases ambazo zinaeleweka. Lakini kuna cases zingine niliuliza mwingine, mbona hukuja kanisani? Ati ananiambia niliamka tu roho ikakataa. Mbona hiyo roho haikatai kwenda kazini kila siku asubuhi? Jumapili ni siku moja hivi peke yake kwa wiki. Lakini from Monday to Friday roho haijawahi kataa. Rafiki akikupigia simu akwambie twende bash, roho inakataanga? Roho inakataa? Unachangamka. Mwingine alisema ukipigiwa simu uambie, hey, kuna party mahali tunaenda. Swali unaulizanga ni inaanza saa ngapi? Inaanza twende, utakuja kanisa yetu Sunday, inaishanga saa ngapi? Kanisa utaulizwa masaa ya kuisha, mnamalizanga mapema. Lakini party sema waambie wasukume mpaka saa 4 ya usiku. Alafu Mungu anakuangalia anasema huyu nikimbariki Nitampoteza. Inua mikono tuambie Mungu kitu. Sema Bwana Yesu, ukinibariki leo sitakuacha. Nitakaa na wewe in Jesus name. Sasa ngoja, unajua jana nimekuwa naona news kwa TV, kwa Citizen. Kuna mtu akasema ati watu waseme siri zao. Mwingine akasema, akaandika picha akasema mimi sipendi mzee wangu nakaanga tu najua ako na pesa. Hivyo ndivyo tunakaanga na Mungu hivyo wengine. Siku unafinywa, siku unafika mwisho kabisa, ndio nasema wacha nimtafute Mungu. Sasa Mungu anakupima, anakupima, anaweza kufanya ukaukiwe hata miezi mitatu, aone unakaa namna gani. Kisha anaona umekaukiwa lakini bado uko ndani ya kanisa unamuomba Mungu na kuwa na uaminifu. Siku atakuja kukuinua hivi, utashtuka. Wacha nikushangaze mimi. Mimi nilikuwa secretary wa bishop fulani na sikuwa na kiatu. Kwa sababu nilikuwa na programu mkutano siku moja nikakosa kiatu. Nikatafuta unajua kambut? Eh? Nikatafuta hiyo imeraruka huku nyuma. Nikavaa, nikaenda nayo Jumapili kanisani. Can you imagine programa kwa madhabahu na kumekauka hivi, nende kimikambuti. Malipoko, malikopo, malikopo. Niko naye kwa madhabahu nasema Bwana asifiwe. Alafu I am serving a very powerful prophet. Naambia watu Mungu wa prophet ni Mungu wa baraka. Wanduku wananiangalia hivi miguu. Na unajua kambuti ikizeeka hata ukiosha ingarangi, ikikaa inaparara tu yenyewe. So nimekaa na it is a true story, nimevaa na imeparara. Nilikuwa naenda kanisani na longi moja ya grey. Usiku ndio naiosha juu nimeivaa saa to Sunday ndio hiyo nimeivaa. Ninabeba drum kutoka hapa mpaka huko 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 huko. Mpaka mabega imekaa hivi. Na nikifika huko nacheza. Bishop akicheza tu kidogo ananirudishia, ananiambia karani cheza. Karani cheza. I was a secretary. Nilifanya hiyo miaka yote bila kulipwa shilingi hata moja. Sikuwaitisha hata shilingi moja. Because nilijua ya kwamba ninamfanyia Mungu na atakuja kunilipa. Mungu aliangalia akasema huyu nikimbariki hawezi kuniacha. Na kushangaa haukuji kwa madhabahu, haukuji, alafu unasema ati hauna kiatu, haukuji kanisani. Siku Mungu atakupea gari liharibike, utasema sina gari, sikuji kanisani. Kwa hivyo anasema huyu aje aendelee kukaa bila kiatu. Wangapi mambo nimesema mawili, dhambi tuzingayo na ya pili ni tunaomba. Wangapi wanaona imewagusa mahali wanasema hii na hii ni yangu, hii kusema kweli nayo anasema. Namba 3 ya mwisho sasa. Mungu hukupatia kulingana na uwezo ulionao. Unapoomba kitu Mungu akupatie, anakupatia kulingana na uwezo ulionao wa kutunza hicho kitu. Now, hebu soma Matthew 25:14. Angalia kwanza kabla usome. Genesis, maandiko yanasema hivi, Mwanzo. Maandiko yanasema hivi, Mungu hakuruhusu mvua inyeshe. Hakuruhusu mimea imee kwa sababu hakukuwa na mtu wa kutunza mimea hiyo. Why do you think Mungu alizuia mvua na akazuia mimea isimee? Kwa sababu mbona hakuna mtu ambaye anaweza kuangalia. Mungu alisema ardhi hii ndio iweze kuthrive vizuri, there must be a manager ambaye atatunza vizuri. Hebu soma hiyo sasa uelewe. Mungu hukupa kitu kulingana na development ulionayo ya kutunza hicho kitu. Nitakufafanulia uelewe. That is why kuna vitu umeombea hautawahi pata kwa sababu huwezi vitunza. Ni kama msichana anaweza kuangalia hivi aseme lakini huyu ni uko mzuri, lakini kulingana venye nakuangalia wewe uwezani na mimi. Wasichana hoe. Umeangalia mtu kaona huyu hawezani na wewe. Simuitike na nguvu. Aha.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri,
Haya, mtu mmoja anataka kusafiri
Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Haya, nipatie watumwa. Kuja Pastor Sila, kuja Pastor Isaya. Wacha tuseme hawa ni watumwa wawili. Pastor Isaya njoo tafadhali. Watumwa,
Akampa mmoja talanta 5
Akachukua mmoja akampatia 5. Nipe nani 5? Isaac akampatia 5. 5 gifts 5. Chukua ndio hiyo.
na mmoja talanta 2,
Sasa Sila nipatie 2. Sawa, sawa, ni sawa. Mmoja akampatia, sasa rudi hapa. Huyu ngoja kitamramba tu saa hizi. Huyu akampatia ngapi?
2, talanta 2, na mmoja talanta 1.
2. Na mmoja akampatia 1. Now listen, anapatia watu gifts. Akakuja akampatia huyu 5, akampatia huyu 2, akampatia huyu 1. Kumbuka hawa ni watu ambao wamekuwa wakiomba talanta hizo wapewe. Lakini alipokuja akampatia moja 5, akapatia mwingine 2 na akapatia huyo mwingine. Kwa nini? Songa mbele.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Kila mtu alikuwa anapatia kwa kadri ya nini? Inamaanisha uwezo wa huyu ilikuwa ni talanta ngapi?
5,
5. Yaani alikuwa na capacity ya kubeba na kutunza gifts 5. Huyu uwezo wake ulikuwa ni kutunza ngapi?
2,
2. Huyu uwezo wake ni kutunza ngapi?
1.
1. Now, wacha tusikie character yao.
Akasafiri.
Sasa kila mtu alimpatia kulingana na uwezo. Hebu tuangalie uwezo wa kwanza. Alipowapatia hakuwafuatilia, akatoka na akaenda. Kumbuka, alijuaje uwezo wao? Alikuwa anaishi nao, alikuwa amewaajiri, alikuwa anawaobserve, alikuwa anawaangalia kila kitu wanafanya kila siku. Kwa hivyo akasema huyu anastahili 5, akampatia. Huyu anastahili 2, huyo anastahili 1. Kwa sababu anaangalia hivi, anajua uwezo wao.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda
Yule aliyepokea 5 ndio huyu hapa, akaenda.
akafanya biashara nazo.
Ngoja, akafanya nini?
Akafanya biashara, akafanya biashara,
Akafanya nini? Tuseme na sauti, akafanya nini?
akafanya biashara,
Akaenda akakula mandazi, akaenda akacheza kwa baa, akaenda akafanya mambo yake huko nje na hiyo pesa, akaenda kufanya nini?
biashara,
Simnijibu jameni, akaenda akafanya nini?
biashara.
Wafanyi biashara hoe! Sasa huyu uwezo wake alipopewa, alienda kufanya nayo biashara.
Akachuma faida talanta nyingine 5.
Akachuma, aka multiply. Sasa alikuwa amepewa 5, akaongezea zingine ngapi? 5. Wow.
Vile vile na yule mwenye 2,
Sasa huyu mwenye 2 akaenda akafanya biashara nayo, akaweka faida ingine ya ngapi?
2.
2. Kwa nini ameweka faida ya 2? Kwa sababu uwezo wake unatoshea tu kuweka faida ya ngapi? Ndio maana alipewa 2.
Yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Akachuma nyingine 2 faida, akaweka pale.
Lakini yule aliyepokea moja
Lakini yule aliyepokea 1
alikwenda akafukua chini,
alienda na hiyo moja aliyopewa,
akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
akafukua chini. Sasa angalia mjinga wa wajinga kwa hii dunia. Amepewa pesa, anaenda akachimba, akachimbia, akachimbia, akaficha hapo. Hebu kuna kitu nasoma kweli. Mungu anapokupatia baraka, vitu vingi ambavyo tulivyo navyo saa zingine ni capacity ya akili na uwezo tulionao ndio inaweza beba.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao.
Aliporudi baada ya siku nyingi akafanya hesabu nao. Wacha nikwambie kitu, inua mikono juu hivi kila mtu. Tuinue mikono juu, makanda wa makanda, inua mikono juu. Hebu sikiza hapa nikwambie kitu. Chochote Mungu anakupatia anataka hesabu. Akikupatia mke siku moja utafanya hesabu yake. Akikupatia pesa siku moja utatoa hesabu yake wewe. Chochote anakupatia, baraka zile anakupa, Utatoa hesabu yake, lakini kwa sababu wewe haujui kutoa hesabu, anakunyima. Songa mbele.
Akaja yule aliyepokea talanta 5,
Aliporudi mkubwa akapata yule wa talanta 5,
akaleta talanta nyingine 5,
akamrudishia na akampatia nyingine 5. Faida, akamwambia hii ni faida yake.
akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5,
Akisema, ulinipatia 5.
tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida.
Angalia, kwanza hakuenda kuikula, ameibeba yote. Amesema you gave me 5 and I have 5 more as a profit. Ndio hii.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu.
Mtumwa mwema na mwaminifu.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache,
Ulikuwa mwaminifu kwa nini? Kwa machache.
nitakuweka juu ya mengi.
Wacha nikwambie kitu, mtoto wa Mungu. Salimia mtu, mwambie message. Kama uko karibu na msalimie. Mwambie kama hautoangi tithe, unapopata shilingi kidogo zile ndoko zile, usiwahi kufikiria utawahi pata tithe pesa mingi utoe, ni uongo. Listen. Ugumu wa kutoa tithe unakujanga the more unapata pesa mingi. Ukipata shilingi 10 unafaa kutoa shilingi 1, rahisi. Ukipata shilingi 100, tithe ni shilingi ngapi? 10. Easy. Ukipata dhao, tithe ni ngapi? 100. Simple. Ukipata dhao 10, tithe ni ngapi? Dhao 1. Wow, ugumu unaanza kuingia. Ukiangukia 100,000, tithe ni ngapi? 10,000. Uhesabu 10,000 ufunge na blada, ulete kanisani. Na ukipata milioni 100,000, wewe unajua 100,000 huko kwetu ni ploti ushago. Mtu anasema kweli, ama hizo ni ng'ombe ngapi? Zile njau. 100,000 hizo ni ng'ombe ngapi za maziwa zitakoma? Na ukienda kuchukua pikipiki ya loan utapewa ngapi na 25 kila moja moja? Pikipiki 4. Na ianze kurudishia faida. Nasema sitoi hiyo tithe. Kwa hivyo the more unaaminika kwa kile kidogo ambacho uko nacho, ndio kikubwa unaaminika zaidi. Sasa the reason why Mungu hajawahi kupatia, unasemanga mimi nikipata pesa nitatoa. Na ile unapatanga unatoanga. Tuanzie kwanza hapo. Do you pay your tithe? Ule wa pili
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
akamwambia sasa huyo wa kwanza, wewe enda na ipe, ingia katika furaha, furahia ukuu wa mimi kama boss.
Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2,
Mbili, wa mbili pia akaja, akasema uliweka kwangu talanta 2, tazama.
tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida.
Alipata faida ya zingine 2.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu.
Mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache,
Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
nitakuweka juu ya mengi.
Ingie katika furaha.
Ngoja niseme hapa kitu, watoto wa Mungu, niangalie kila mtu tafadhali, niangalieni, nawapenda, ninawapenda. Ukitaka Mungu akuinue akupeleke kiwango kikubwa, learn to handle and to manage well the little that you get. If you are never faithful, God will never give you 100,000. Kama ukipata 100,000 ni marafiki. Unapata 1,000 tu kwanza kupiga ushago simu. Credit ni ya 300. Hello. Nani mwingine ako hapo? Can you imagine? Unaongea na mama lakini unamuuliza kama kuna mtu mwingine ako karibu na hapo wa nyumbani, umsalimie. Mupatie. Jomba ako. Jomba umekuwa umeenda nasari ama bado? Unaongea alafu dhao inakatika, alafu sema inakatika lakini tumeongea. Mungu anakuangalia anasema huyu nikimpatia kupita hapa sioni vizuri, anakufungia milango yako. Watu wengine tumejifungia milango kwa sababu zile hela na ile baraka tulipewa kidogo na Mungu hatukujua kuitunza vizuri. Unapoaminika kwa kidogo, Kikubwa unaweza aminika, lakini yeyote ambaye hawezi aminika kwa kidogo, kama hawezi kaa service wanao umeshaanza kulala, unataka Mungu akupatie kampuni urani, ukae kwa office 24 hours. How? Aha.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Ya Bwana wako. What? Hebu tusikie watatu.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja.
Sasa hii ni ya wengi wengi tulio hapa. Huyu watatu sasa, wewe umetumika tu kama mfano, lakini wenyewe wenye hiyo sifa wengi wako huku mumu wamekaa huku. Sijui kama una hiyo sifa, anasema huyu, anasema ni wewe. Ehe, twende kazi.
Akasema,
Sasa huyu akakuja na shilingi hii talanta moja, si shilingi, talanta moja, akasema ehe.
Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu.
Ehe. Yaani akasema wewe ni mtu, nilijua wewe ni mtu mgumu. Hebu imagine. Yaani kulingana na hata reasoning capacity ya huyo mtu unaona tu unasema huyu hajui kufikiria. Akamwambia nilijua wewe ni mali ngumu. Ehe.
Wavuna usipopanda,
Wewe unavunanga penye hawezi panda. Ehe.
wakusanya usipotawanya.
Ehe.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Nilienda venye tu ulinipea nikaificha.
Tazama, unayo iliyo yako.
Tazama, Ehe.
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu.
Ehe. Wewe ni mtumwa mbaya na mlegevu.
Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya.
Ehe. Ehe.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija
Ehe. Nipate
ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Ehe.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Ehe. Ehe.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa.
Aya, angalia sasa hapa ndio kuna shida. Si unaamini hauna kitu. Wakasema huyu mtumwa ambaye alikuwa amepewa talanta moja ichukuliwe. Hakupewa huyu wa mbili. Mbona hawakupea huyu wa mbili waseme at least huyu ako na 10, huyu amefikisha 4, wacha basi wampatie afikishe 5 akaribie ule. Wakachukua ya huyu moja wakapea huyu mwenye ako na ngapi? Na 10.
10.
Sasa sikia sababu. Kwa sababu
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa,
kila mwenye ako nayo atafanya nini? Atapewa. Alafu Na kuongezewa tele.
na kuongezewa tele.
Alafu
Lakini asiye na kitu,
yule ambaye hana kitu, yani yule ambaye hana pesa, yule ambaye hana chochote, hana hata ndoa, atafanya nini?
Hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Hata kile alicho nacho atafanya nini? Wewe unaonanga wangapi, nani wananyang'anywa mabibi? Unasikia mtu anakuambia alichukua bibi yangu akaenda naye, na kabibi kakaenda tu kakasema kakaenda tu kabisa. Yule hana hata ile ako nayo kidogo atafanya nini? Atachukuliwa, utakataliwa mpaka na watoto wako. Meza keti. Angalia hapa, nataka nimalize. Can you imagine? Hii imezungumzia, ilianza ikisema alipeana gift kwa kila mtu kulingana na uwezo aliyokuwa nao. Sasa wacha nikushangaze. Nataka watu wengine tofauti wakuje apart from hawa. Nataka watu kama 12, 6 6. 6 ladies and 6 men. How I wish ungejua vile ni tamu kuitwa kwa madhabahu, unatoka na baraka, ungekuja mbio sana. 6 ladies and 6 men. 6 ladies and 6 men. Nataka nikufunze kitu hapa hivi. Hey, si mko wengi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. It's okay. It's okay. It's okay. 1 2 3 4 5 6 7. Nyinyi kujeni. Simama. Simameni hapa hivi kwa laini. Hivi. Faith, wewe simamia huko. Wewe simamia huko hapa. Wewe rudi huko mwisho kabisa. Wewe rudi hapa. Na usianguke. Haya, nyinyi pia fanyeni hivyo. Chairman, wewe kuja hapa. Kuja hapa hivi. Hapa. Haya, tusimame tukienda hivyo mpaka huko. Hapa tu hivi. Maono yako ya huu mwaka ilikuwa aje? Maombi yako ya huu mwaka iko namna gani? Vision yako ni ipi? Unataka Mungu akutendee nini? Kuna vitu hautawahi pata kwa hii dunia Mpaka uraise level yako ifike kiwango cha kutunza na kubeba hivyo vitu. Mungu ameumba nchi hii, dunia hii na way that hata mtoto mwanamke anapokuwa na miaka 9 akianza kufika kinaitwa adolescent stage, mwili wake unaanza kubadilika. Unabadilika si kwa sababu afanye nini, unajiandaa kupokea mtoto. Sawa? The waist inaanza kufanya nini? Kupanuka. Maziwa inaanza kufanya nini? Kukuja. Kwa sababu mwili ishaanza kumwambia huyu ya kwamba miaka michache pale mbele utakuwa mama. Sawa? So mwili wa huyo mtoto inaanza, ya huyo msichana anapokuwa, inaanza kujiprepare kubeba mtoto. Sawa sawa? So anapofikia wakati huo, anapopata mtoto anakuwa tu kwa sawa, kwa sababu mwili already ushakuwa prepared. The same thing happens to a man. Now listen to me. Wewe ndio huyo hapa hivi. Unaomba Mungu akupatie vitu vyote vile umewahi omba. Maturity yako iko hapa. Kuna vitu Mungu hawezi kukupea mpaka ufike hapa. Hapa nimesimama. Lakini wewe uko wapi? Uko hapa. Unaambia Mungu, oh Mungu naomba nipatie pesa, nifungulie biashara, nifungulie, nipe mke mwema. Mpaka unaimba, unajua kuimba verses zote za mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea mke mwema. Mpaka una dance, uko na dance ya kudansi ya mke mwema. Yote hiyo. Mungu nipatie hela, nipatie hii, Mungu nipatie mzee, nipatie nini. Ukiomba ukiwa in the same place, you will never get results. Ukiomba ukiwa na the same ability. For example, naomba tu msichoke, mmechoka? Tulia tu hivyo. For example, ndoa sio kitu rahisi. Huwezi kuingia kwa ndoa ukiwa na akili ya kiutoto na kiusichana ama kiuvulana ukasurvive. Mwanaume yeyote anataka kuoa, ndoa sio ya vijana, ndoa sio ya boys, ndoa ni ya men. Sawa? So for you, ndio Mungu akufungulie mlango wa ndoa, lazima udevelop akili yako ikue kama ya a man. Because unapooa na ukuwe na akili bado ya kijana, uanze kukimbizana na watu wasichana kule nje, uanze kutembea sio unacheza sio trafu wapi, unatembea sio wapi, mke wako atakuacha. Atasema huyu hanikalii mwanaume. Sawa? So kile unafanya unapoombea ndoa, develop mawazo yako towards a man. The more una develop kitu, vile dunia imeumbwa, unapojiweka kwa position ya hicho kitu, hicho kitu chenyewe kinakutafuta. Ukijiqualify kuwa a wife material, haufai kwenda kutembea tembea tunatafuta husband material. Just be the right person and you attract the right person. You will always attract who you are. Now, let me explain more. I'm still doing it. Unataka gari mpaka unaimba hapa mbele, halo mbinguni, halo mbinguni, nataka gari. Simunijibu, halo mbinguni, halo mbinguni, halo mbinguni, halo mbinguni. Umeimba halo mbinguni, nataka gari, halo mbinguni, haikuji. Kuna akili Mungu hawezi kukupatia gari ukiwa nayo. Kuna akili ati unasema nikipata gari nitabishana na watu wote kwa barabara, nitakuwa na washinda. Mungu hakupatii, utaua watu. Mungu anataka ukomae akili in a way that ukipewa gari utabehave as a mature person. So if you pray, fanya jukumu la kukomaa. Ukipata vitabu vya kusoma kuhusu marriage, soma. Are you getting somebody here? Ukipata watu wa kukuadvise kuhusu biashara, let them advise you. Ukipata watu wa kukusaidia kuhusu kitu ambacho unafanya, meza pembe zako zote, sit down, learn. As you will be learning, You will be growing. Sawa sawa? So wakati una grow, kuna shamba lako, wewe ni shamba. Shamba lako liko mahali, kuna gari lako liko mahali, kuna biashara zako ziko mahali, kuna maybe connection iko mahali, kuna simu kubwa iko mahali, wengine wanataka kuwa wachungaji, kuna kanisa liko mahali. Hivi vyote ni vitu ambavyo unaomba. Sasa ukisimama hapo uanze kusema, oh baba naomba unipe mke. Mke ndio ule lakini hakuji. Oh baba naomba unipe ndoa. Ndoa ndio hiyo lakini haiji. Oh baba naomba unipatie shamba. Shamba ndio hiyo lakini haikuji. Tumesoma maandiko yanasema unapatiwa kulingana na uwezo wako. What are you supposed to do? Ongeza uwezo wako. Kaa ujiulize, nikipewa milioni nitatunza? Na kama huwezi tunza, learn, tafuta mbinu mpaka usome uweze kumanage milioni. Sasa nikimake step, mna make step. Sawa? Mtaweza? Mtaweza? Nikimake step, hebu tujaribu. Okay, turudi. Sasa this is what happens. Angalia. Vitu unaombeanga vyote ndio hivyo. Baraka unataka zote ndio hizo. Shida ni hii. Umekuwa ukiombea mahali pamoja. Oh Mungu, nibariki. Uko pale, haukomai, akili haikomai. Haukomai kuongea na watu, haukomai kufikiria, haukomai decision making. You have to grow in your decision making, in your thinking, in every area. So ukiambia Mungu unaomba but you are also learning. Unaomba but you are also growing. Tell your neighbor, grow, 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 grow. Grow the way you think. Komaa vile unafikiria, komaa vile unatembea, komaa vile unahandle watu, komaa vile unaongelesha watu, komaa kwa kila area. So unaambia Mungu Baba nibariki, lakini bado unakomaa. Hey, twende kazi. Nipatie pesa, lakini bado unakomaa. What is happening? Wakati unakomaa, gari linakutafuta. Are you getting something here? Wakati unakomaa, pesa zinakutafuta. So itafika wakati utaangalia kando kwa maisha yako upate una gari, utaangalia kando upate una shamba, utaangalia kando upate una kila kitu ambacho ulikuwa unaomba. Kwa nini? Ulijipatia opportunity ya kukomaa, ya kukomaa na kugrow. Nataka upige pige mtu mwambie kama unaweza kukomaa, kukua, komaa, komaa akili, komaa kimawazo, komaa kila area, komaa the way you think, na hivi vitu vyote vitakukujia. Wako wapi watakatifu wa Mungu ambao wanasema wanaenda kukomaa, wanaenda kukomaa? Ukitoka hapa nenda usome mwanangu, ndio ukipewa milioni utaipanga sawa sawa. Wangapi wanasema naenda kujipanga, siku nitapewa milioni 2 nitaitumia vizuri, sitasema pesa nikipata sijui zinaenda wapi, nitaipanga sawa sawa. Wako wapi wasichana ambao wanasema siku nitapata mzee, siku nitapata ndoa, nitaitunza kwa sababu nimekomaa? Sit down. Sit down. Wangapi nimesaidia kitu hapa hivi? Listen. Listen, nataka nimalize. Nazungumzia maombi. Elijah, it is dangerous kuomba ukiwa in the same level. Mwanadamu ameumbwa in a way that lazima akuwe ana advance every day. Every day unakuwa na advance. Nikishinda hapa nikikuhubiria the same mahubiri every Sunday na how notice my growth, utahama kanisa. Lakini ile siku utakuja unapata nabii wangu anainuka, anakomaa kila siku, utapenda na utakaa na mimi. Hata wewe nakutuma kwa hiyo ndoa, wacha kukaa mtoto kila siku. Enda mzee wako aangalie na aseme, ai, huyu amebadilika, huyu sasa ameanza kukomaa. Sijui kama ananipata. Nenda mpaka hata kama ni mke wako aseme, bas, sasa hii ndio ndume nilikuwa nataka, umekomaa. Wako wapi watakatifu ambao wanasema, prophet, tumejua sio tu maombi, pia kukomaa akili. Tunafaa kukomaa akili. Pesa haziwatafuti watu ambao hawajui kutumia pesa. Hapana. Unataka pesa? Zitakuja, zitatoka tu, hata utashangaa. Maana maandiko yanasema yule ako nayo ataongezewa. Yule hana, hata ile kidogo ambayo ako nayo itachukuliwa ipewe mwenye ako nayo. What if vitu vyako vile uko nayo vidogo vimepewa watu wengine? There is a way nataka ufanye hiyo biashara. Wafanye biashara. There is a way nataka ufanye hiyo biashara. Nataka ufanye biashara mpaka mtu ashangae aseme huyu Ako namna gani? Some customers watakuja wakuprovoke, ukasirike, uwatusi, lakini kwa sababu umekomaa utasmile na uangalie na watasema that is a mature business lady, that is a mature businessman. Kuna watu watakuja wajaribu kukuangusha, lakini kwa sababu umekomaa. Sijui kama kuna watu wamegrow na wamekomaa hapa na uwezo wao umeongezeka. So unapoomba Mungu kitu, uliza Mungu, naweza kukitunza kitu hicho? Can I manage what I'm praying for? Kuna watu hawezi manage boyfriend, boyfriend hawezi manage. Anaomba apate mzee. Ngumu. Ngumu. Una text mtu simu saa hii, a reply, messages zile zinafuata. Enda uko na wanawake, it is over. Sasa Mungu anakuangalia sema huyu acha akae hivi kwa sababu nikimpatia mzee alale nje mara moja, atajinyonga huyu. The only thing anafanya anakuzuia usipate mzee. Saa zingine ni immaturity yetu. Songs of Solomon inasema, is it 10:7? Inasema kwetu tuko na msichana mdogo ambaye hajamea matiti. Tutafanyaje siku ya kupozwa kwake? Angekuwa ni mtoto mdogo kwa umri wangengojea matiti imee. Inamaanisha amefika kuoleka lakini hana, wana wasiwasi. Kwa sababu akizaa mtoto atanyonyesha na nini? Hakuna kitu hakiji na responsibility. Ukitaka Mungu akupatie mke mzuri na mume mzuri, jua responsibility ya kuwa mama. Kaa ujifunze, ukipata hizo utapata ndoa. Hawezi piga makofi najua, acha nitafute wengine hapa. Ukitaka kufaulu katika biashara yoyote ile unaanza, jua responsibility ya hiyo biashara. Kuna gharama inayokuja na maombi. Kuna gharama. Unataka kuanza biashara na hautaki kuamka mapema, hautaki kwenda loss, hautaki kutusiwa, hautaki kupitia changamoto. Unataka uanze biashara leo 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 Jumapili, na kesho Jumatatu uanze ku make profit. No, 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 no. Hapana. Sijawahi ona biashara kama hiyo. Sijawahi ona mimi. Komaa mpaka uelewe biashara iko na loss. Kuna mtu ana biashara ana make profit, atakwambia alienda loss miaka 3. Akirudia tu kwa hiyo hiyo biashara mpaka Mungu akasema basi huyu ni mwaminifu, akamfungulia biashara. Wewe ulipofungua biashara siku 3 haujaona customers, umefungua biashara ya kuuza mandazi, ukachukua mandazi na kila kitu ukapeleka kwa nyumba, ukaambia tu tukule. Afadhali hata niende nifanye mjengo, hii mambo ya kukaa hapo ningoja kazi mazoezi. Kumbe Mungu anakupima ukomavu ulionao. Tukule yote, hakuna mimi sitajisumbua hapa. Kakula ikaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uweze handle mwanamke, unaoa nini? Wewe unaoa nini? Why are you marrying? Kwa sababu kwa marriage inakuanga ni 85% apewe mwanamke, 15 mwanaume. Na wewe na ujinga yako nataka uchukue 85 mwanamke. Mwanamke ndio kila kitu hapo, kila kitu ni yake. Hata masaa ikifika ni yake. Unatoka wapi? Kama hauwezi kukua mjinga kwa hiyo nyumba unyamaze. Kila saa wewe ndio kuongea, wachana na ndoa. Hujakomaa wewe. Kama wewe ni komando ulikuwa unachapa sister zako mateke kwa nyumba. Kidogo umekosana na sister yako. Usijaribu kuoa. Juu ile siku hata kidogo tu utakunjia mtoto wenyewe ngumi. Wewe hujafika kuoa wewe. Hata maandiko inasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Yaani mimi hata siwezi kunja ngumi na mwanamke, hata kama si mke wangu, siwezi kunja ngumi na mwanamke yeyote. Nitaanza aje? Itafungwa. Mwanaume kamili, mwanamke anakuweka hofu, unashika hofu unasema anyway, wacha niende. Unaweka hasira kwa mwanaume mwingine. Mwanaume anakuja unampika moja ya CNE. Unajua CNE ni forehead. Unamweka ya CNE moja tu kaa, anasikia ni kama hii inaitwangaje? Mbui imemea ka. Mbui pau inamea.
Sasa usiwachane kukimbilia kuoa kama huwezi tunza. Unachapanga mtoto wenyewe kila siku. Kitu kidogo tu umeweka mateke mtoto wenyewe. Kitu kidogo umetoa mshipi. Kitu kidogo na wewe umefika nani alikupea mke wewe? Nani alikupea mke? Na wewe mwanamke unatokomaa, mwanaume si mtu wa kusimamia kiuno hivi. Ndio. Sasa wewe komaa, unajaribu mtoto wenyewe aje. Unamwambia nipige kama wewe ni mwanaume. Kwani hujui ni mwanaume wewe? Haujui ni mwanaume. Na kuna wajamaa nao hawajaokoka. Ukianza kushika tu kiuno, anakutengenezea moja. Prophet, mimi naenda kwetu amenichapa. Komaa. Ukikomaa utatunza ndoa yako. Komaa tu akili. Listen. Listen. Iwe biashara, iwe ndoa, iwe masomo, iwe nini. Jipe tu discipline. Jipatie tu discipline. I'm telling you. Kuna vitu tukijipa discipline, vitatusaidia. Now, wacha nikushangaze the reason why watu wengi ni maskini. Nikwambie. Watu wengi wanaanza kung'ang'ana wakioa. Nikwambie kwa nini? Kwa sababu boma ambayo inagombana kila siku, baraka ikaangi kwa hiyo boma. Nataka uende ufanye research. Tafuta boma imetulia, hata hujui kama watu wanakuanga hapo kwa hiyo boma. The only thing utakuwa unaona ikitoka ni magari. Subaru, BM, Range Rover, Mercedes, Volkswagen. Zinaendanga tu zikirudi, zikiingia. Unasikianga tu gate inafunguliwa, gate inafungwa. Lakini tafuta boma ya mwanamke, nipige, nipige, kama wewe ni mwanaume, nipige, nipige. Tafuta hiyo boma uone. Utapata vitoto tumbo ziko nje, t-shirt zimeraruka, kamejikocholea, pamba imeisha mpaka imeniala kwa mungati, imeenda tu hivi. Katoto kanatembea tu, pamba si mungati iko tu pale. Ai! Epuka kelele, epuka umaskini. Epuka vita, epuka umaskini. I'm telling you. Wewe hebu nikuulize. Wangapi wameenda kwa kampuni ya jua kali? Mimi nimeenda jua kali hapa. Unasikianga nini? Masanduku pa pa mabati. Hapa hakuna pesa mingi. Nani ameenda kwa bank? Kwa bank. Umesikia kelele? Hata wewe mwenyewe ukifika hapo, spirit ya hapo inakuingia. Unaenda kwa teller. Unasikianga tu ticket number 3. Go to counter number 47. Yaani hata mwenye anaongea na lugha ya utulivu. Alafu unaamka. Sasa hiyo kwa naka 15K kako nataka kutoa kuchomoa ama ku deposit hapo. Ukifika kwa counter una hata kulala ulali kienyeji. Unapata mudada yako huko ndani ametulia tu. Anakwambia hi. Una kikohozi na hi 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 hi. Nataka kuweka pesa kidogo. Hata unaona sauti yako pia imerudi chini. Kwa sababu mahali kuna pesa na kuna utajiri hakunanga kelele. Toa kelele kwa nyumba yako, pesa zitakuja. Wamama nawapenda sana. Ukitaka baraka ishuke. Na listen, kuna seed ambayo huwa mnapanda kwa watoto wenu na wanakuja wanakuwa maskini, unakuja unalalamika, unaanza kutembea maombi, unasema watoto wako. Usije ukazoea kupigia watoto wako kelele. Jifunze kudiscipline watoto wako in a better and a mature way. Be a better and a right parent. Ngoja. Umeona mtoto kuja Pastor Sila, wacha niwashumu ni mtoto. Sasa umeona mtoto ndio huyu sasa, wewe si mtoto, na assume tu for example. Umeona mtoto ndio huyo, kidogo tu ako kwa mchanga, mama ametoka huko, wewe! Kofia kichwa, pap! Surely hata huyo mtoto the way unammaliza. Ama anaekanga ya kichwa ama ya matako. Unasikia tu katoto. Kana tafuta dadi yako wapi? Dadi anasema wacha kuchapa watoto. Alafu ukishamchapa hivyo unamuingiza chuki na baba. Kakiwa tu katoto kadogo. Nitaambia dadi akikuja akuchape. Sasa mtoto anajuanga tu dadi ndio akuja kunichapa jioni.
Akikomaa, akikuwa mkubwa, akitoka Nairobi, anawachanga wazee tumekaa hapo nje. Kwa sababu alikuwa anajua kazi ya kumchapa ni ya nani na si kwa yeye mchapa. Sasa yeye anaenda kwa mama tu. Wazee wanakufa mapema kwa sababu usije, if you want to be a better parent, usiassume tu kuwa mzazi. Now nataka nimalize. Wangapi ni wazazi hapa? Mimi ni mzazi. Kama wewe ni mzazi, inua mkono juu. Wow, wazazi karibu wote. Wazazi nielewe vizuri, especially the young parents. Especially the young namaanisha wale wako na watoto maybe 10 and below. Nisikize. Mtoto kuwa mzazi si tu kuzaa. Kuna kitu kinaitwa kulea. Na kulea mtoto si tu kwenda kutafuta chakula, unaleta unaweka hapo. Saa zingine hata mtoto akikwambia mami sitaki kwenda kwa hiyo shule, usimtandike aende. Chukua jukumu la kwenda hapo, ujue ni kwa nini, especially mtoto msichana. Jua, nenda hapo uangalie. I'm telling you. Niko nakwambia. Tulifanya kesi ingine pale juu. Mtoto anakatanga kwenda kwa shule, mama anamchapa. Mtoto ako na 12 years. Akaenda akapata mwalimu anamuingiza vidole sehemu zake za siri. Wakati anamuingiza, wakati mtoto amefura mpaka amepelekwa Saitoti. Hapa Saitoti hapa. Wakaona mtoto anatembea, walking style kila siku mtoto alikuwa anaambia mama, mami sitaki hiyo shule, anamtandika. Wewe hutaki masomo, enda shule. Mzazi mzuri, kaa chini na mwanao, hata kama ni 5 years, mpatie masikio yako, sikiza mwanao. Hauna mwingine, ni huyo. Huyo ni wako bwana. Msikize. Listen, awe boarding school. Fanya jukumu, nenda mpaka huko. Wacha mambo ya kusema tu watoto waende shule, wewe nenda shule msome. Alafu unatumia mfano wa mimi nilikuwa natandikwa nikataa kwenda shule. Ukikataa nitakutandika. Mtoto atakuwa sexually abused. I'm telling you. Mtoto wako atakuwa sexually abused. Na kwa sababu wewe ni mkali unamtandikanga akiacha kwenda shule, hatawahi kuambia. Najua hiyo ikusaidii. Eh? I saw a movie, a girl is telling the mother, ameletewa mwalimu. Anamwambia, huyu mwalimu anamwambia ukijaribu kuambia mama yako nitakuua, nitakudunga hata kisu ya tumbo. Mama, mtoto asemangi. Mwalimu anakuja tu kwa tuition, mtoto ako form 1, analala naye. Anakuja analala naye. Wewe cheza na wanaume. Kama umekaa karibu na mwanaume angalia, wanaume ni viumbe tofauti sana. I'm telling you. Wamama, never trust your daughter with any man. Never. I'm telling you. This one it might not make sense, but I'm telling you, never. Wanaume ni viumbe tofauti sana. Unaona wanaume wenye wamenyamaza wameniangalia. So huyu mwalimu amepewa mtoto tuition, anakuja, anafunza mtoto, mtoto anasema sitaki mwalimu, mwisho anaona mtoto anatapika. Akapata mtoto ana mimba. Hey. Umetoa wapi mimba? Tuition teacher kapea mimi mimba. Okay. So unapokuwa mzazi, watu wamenyamaza, injili hii tupeleke mbinguni. Si unataka mtoto akuwe na future? Si unataka mtoto akuwe na future? Protect mwanao kwa vyovyote vile. Na ndio protect, lazima ujifundishe kuwa mzazi. Kuwa mzazi you learn. Tafuta hawa wazee wamekomaa, waulize waliraise aje watoto wao. Haleluya. Nimesaidia nani? Nataka kumaliza. Nani nimemsaidia kidogo? Wangapi wanataka Mungu ajibu maombi yao sasa? Wangapi wanasema wanaenda kukomaa hata akili zao? Wanakomaa the way they think, the way they do things, the way they run their businesses, the way they make decisions, you will go, utakomaa, you will komaa. Wangapi wanasema I will komaa? Nilikomaa nikafika kiwango cha kujua furaha inatoka ndani yangu, haitoki kwa mtu mwingine. Kwa hivyo ni mimi na initiate furaha kutoka ndani ya moyo wangu. Hakuna mtu anaweza fanya nikasirike ama nifurahi. Ni mimi mwenyewe nafanya nikuwe na furaha. Kwa hivyo hakuna siku utanipata niko na stress ama niko na depression kwa sababu nimekomaa. Telling you. Kitambo ilikuwa nikitembea hivi niambiwa na mtu, "Shh, tumeambiwa wewe uko Illuminati." Ay, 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 ay. Nikienda kwa nyumba, mama, utakula? Mm-mm. Utakunywa maji? Mm-mm. Ni nini? Watu. Siku tatu ananipombeleza tu, si ukule tu kidogo. Ananiambia, wachana na watu. Si wewe unajua huko Illuminati.
Lakini kwa nini wananiongelea hivyo? Waacha sasa nikomae. Nimekomaa. Hata ukiniita chairman wa Illuminati, mimi si hiyo inishtui. Si unaniitanga mnakuja nakaa kwa ibada najifanya sijui na nakuacha. Angalia jamwambia si wewe uliita hivyo siku moja. Muulize. Mwambie si uliita MK hivyo siku moja. Alafu sasa ndio huyu si ndio huyu anakuonanga anakupita ni kama ajui lakini anajua. Tena ile salamu nakupea ni ya kilo 5. Nakupiga salamu ya kilo ka. Hata unisengenye chairman, nitakuja nicheke na wewe na nikumeke uamini ya kwamba kile ulinisengenya sikijui. Kwa sababu niligundua kwamba hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kuponya wagonjwa, ni kung'oa mashida ndani za watu, ni kufanya. Sijaona popote nimeambiwa enda ujithibitishe kwa watu kwamba wewe ni prophet. Nenda, walio wako watakufata na watakuamini, na hao ndio watasaidika. So if you are a pastor, come on. Come on. In everything you are doing, you will attract blessings. A businessman. Now, simama kwa miguu yako. Wakati ilitangazwa kwamba kutazaliwa Mesia, ilitangazwa Mesia atazaliwa. Watu wakaandaa watoto wao, wakasema walijua time, they were able to calculate the times. Wakasema wataandaa watoto wao wazae Yesu. Lakini kukatokea msichana mmoja ambaye alikuwa amejiweka kama bikira. Huyu msichana maisha yake yote hakuwahi jua ya kwamba atamzaa Yesu. Hakuwa na maono, hakuwa na vision, hakuwa na mipango, hakuwa anajiweka bikira ndiye amzaa Yesu. Alikuwa anajiweka bikira, of course, alikuwa mpaka amepanga kuoleka kwa Yusufu. Yeye alikuwa amejiweka tu vizuri, siku zikifika aoleke. Lakini ilipotangazwa na malaika amemfikia anamtangazia, anamwambia sasa utashika mimba. Unajua huyu msichana alibeba hiyo aibu namna gani? Watu wamejua huyu ni virgin, alafu wanashtukia mimba ndiyo hiyo. Utaambiaje watu ambao hawaendi kanisani kwamba unajua hii ni ya Roho Mtakatifu? Utaambiaje watu wakati mimba inatokea unaambia hii ni roho na nimebeba Mungu? Watu watakuelewa namna gani? Watu na, ni baraka. Maria, wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote, tunajua hivyo. Lakini aibu ambayo inakuja na hii baraka, utawezana naye? Kitu ambacho unaombea wewe, utaweza kubeba uzito wake? Unataka gari, ukiitwa uko Illuminati utabeba hiyo? Siku kutakufa mtu kwa familia yenu waseme umeua, utavumilia hiyo? Utawezana na hiyo? Ama utashika panga ukate mtu? Mungu anaangalia vitu hivi vyote, because anybody Mungu atainua kwa familia, watu watamgeuka, watu wengi watamchukia. Yusufu aliposema ndugu zake wanamuinamia, kile kilitokea ni kingine, tumchinje, tumuuze huyu. Ile siku utapewa nickname kwa sababu ya biashara unazofanya wewe, utabeba hiyo? Ile siku utaambiwa kuna ndama iko na kichwa kama ya mtu kwako, utawezana na hiyo? Lazima Mungu aangalie hiyo yote. Ukiweza kubeba hiyo yote, baraka inakuja. Komaa ufike hicho kiwango ambacho hata wakisema nini unaweza beba, unaweza stahimili. Inua mikono yako juu. Mwambie Mungu akusaidie ukomae. Ambie Mungu akuondolee dhambi kuzingayo kwa upesi.